Ayawi ayawi sasa yamekuwa bana katika swala zima la mpira, mambo ya soka. Kama unavyojua soka bana linakuwa na mambo yake. Sasa tunaangalia sasa Haji Manara tayari kamia Yanga bana. Watu wengi wamestajabu katika swala hili hapa, lakini kiuhalisia mpaka sasa Yanga imemkaribisha Haji Manara ili kuendesha gurudumu la soka na nini. Kwa siku ya leo bana tunaona Yanga wao wakimpokea katika shangwe na vigeregere, kwani Haji Manara anaonekana ni mtu mwenye michango mkubwa sana kwenye swala zima la uhamasishaji wa soka hapa nchini. Kwa hiyo ukija kuangalia Yanga kama Yanga wamemkaribisha Haji Manara awe kama msemaji wa klabu, akiwalisia mambo yatakuwa ni bulbul kwa upande wao, kwani tunaona wanatamba kinoma noma, huku tukiangalia washabiki mbalimbali wakitoa tamko mbalimbali, matozo ya maneno tunazungumzia hapo, wao wanazungumza kweli kweli kuhusiana na Haji Manara kuingia katika swala zima la Young African katika kutekeleza masuala mazima ya mpira. Kwa ukija kuangalia Haji Manara bana, mpaka saizi yupo official kabisa kwamba amejiunga na Yanga na anaanza kuitumikia Yanga. Watu wengi walikuwa na sintofahamu za hapa na pale mitandaoni, watu wakiwa wanajadili kuhusiana na swala zima la Haji Manara kwamba anaweza kajiunga Yanga. Na kweli bana, ukija kuangalia kwenye mitandao mingi watu walikuwa wanajadili hivyo, lakini sasa imekuwa rasmi bana katika swala hili hapa la Haji Manara kujiunga Yanga. Watu wengi walikuwa na maswali hapa na pale kwamba Haji Manara aliwaitoa tamko mbalimbali kwamba hawezi kuvaa jezi ya Yanga, lakini kiuhalisia bana, hongera kwa Yanga kwa sababu wamefanya kitu kizuri, kwa sababu Haji Manara ni mtu mwenye mchango mkubwa sana kwenye soka hapa Tanzania, hata Afrika Mashariki, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye uwezo sana wa kuzungumza, pia kushawishi washabiki kuishabikia timu husika. Kwa ukija kuangalia mambo yamekuwa ni bulbul kwa upande wa Yanga, wametekeleza swala zima la kumweka mezani na kusaini mikataba mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza swala zima la ushabiki. Kwa ukija kuangalia siku ya mwananchi kwa upande wa Yanga itakuwa ni siku ambayo itakuwa na mambo mengi kinoma noma. Kwa ukija kuangalia swala zima la mchezo kama mchezo huwaga ni matokeo. Kwa ukija kuangalia kama ni matokeo, sasa wao wanaandaa swala zima la watu kupata hamasa ya mchezo. Kwa hiyo tunaona kabisa Yanga bana wamefanya kitu hicho hapo baada ya kuona wenzao Simba kumwacha Haji Manara. Kwa Haji Manara naye pia akaamua kurudi nyumbani. Wanadai hivyo kwamba Haji Manara ni nyumbani kwao, kwa sababu tukija kuangalia familia yake kiujumla ni Yanga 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 da African. Kwa ukija kuangalia mambo yamekaa hivyo kwa upande wa Haji Manara mpaka sasa tayari kashajiunga katika klabu ya Young da African. Kwa ukija kuangalia mambo yamekaa hivyo, nimekusogezea tu bana, kiuhalisia ni uhalisia kabisa. Kama ulisikia chokochoko, kiuhalisia ni uhalisia. Kwa karibu sana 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 sana, kama ni mgeni katika chaneli yetu ya M6 Sports, karibu sana ili kuendelea kupata matukio mbalimbali ya michezo. Fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Sports ili uwe wa kwanza kupata dabi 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 na mambo mengine kinoma noma. Karibu sana M6 Sports. Yeah. Mambo ni mule mule. Asante sana, nimekusogezea. Jua kabisa tayari Haji Manara yupo ndani ya Yanga. Fanya kusubscribe, na watu wengi wanafanya mahojiano hapa na pale mitandaoni. Kiuhalisia Haji Manara amekuwa ni gumzo kwa hapa na pale, mambo yamekuwa ni bulbul kwa upande wa Yanga. Aminia sana.